Shalom. Niko tena kwa wapenzi wote wa nyumba ya Abraham Tanzania na popote pale mlipo Tanzania na nje ya Tanzania. Ni mimi Abshalom ambaye siku zote siachi kuongea na watu waliompenda Yesu, na ni furaha yangu kwamba na hata jioni ya leo, siku ya leo, napenda kushirikisha neno moja tu kwamba katika eneo letu la kiimani, katika eneo lako la kiimani, imani mara nyingi watu wengi wanaikosea kuitafsiri. Imani haiko kwa sababu Mungu ameongea. No, haiko kwa sababu Mungu amesema. Hapana, imani iko katika damu ya Yesu. Mahali ambapo panapotokea haki, mtu akahesabiwa haki, imani ndiyo inayomfanyia kile alichokielewa kwenye damu ambacho kilimkomboa, kilichomwagika kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kilichomwagika kwa sababu ya utakaso. Ile ni damu ya Yesu ambayo kwa hiyo mtu akiamini anapata wokovu au anapata msamaha. Akikosa hiyo, basi anaweza akasema anamwamini Mungu, akashindwa kuelewa nguvu ya damu ya Yesu na akashindwa kuelewa maana ya damu kwa ajili ya utakaso au kusamehewa. Nikusomee neno moja tu litakalokusaidia. Kitabu cha Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 3 na kuanzia mstari ule wake wa 25 inasema hivi. Biblia inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho, Au nianze mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa njia ya imani katika damu yake. Ukombozi, msamaha wa dhambi, utakaso unaopatikana unapomwamini Yesu ni eneo linalosimamia kwenye damu iliyomwagika. Ikipatikana ile damu na ukaamini kwamba Mungu alimtoa mwanaye kwa ajili yako, msamaha unapatikana. Ile damu ya Yesu inakusafisha, na haikusafishi tu, lakini inakukomboa. Ikishakukomboa alafu inakupatanisha na Mungu. Kukupatanisha ni kukufanya wewe kuwa na Mungu kama kitu kimoja, yani kama vile ambavyo unaposema huyu ni mwanangu, mimi nimemzaa, ndipo Mungu anapokupata wewe kwa njia ya damu yake, kwa damu ya ukombozi. Kwa hiyo unapokuwa unasema una imani, amini katika eneo ambalo damu ya Kristo ilimwagika kukukomboa. Ikishafika kwenye hilo eneo, haki zako unapata, unahesabiwa haki bure. Kwenye eneo hilo la ile damu unahesabiwa haki bure, ambayo ni kwa njia ya Kristo peke yake. Zaidi ya yote, unaweza ukawa unasema unamwamini Mungu na hata shetani anamwamini Mungu, lakini hawezi kusamehewa, hawezi kukombolewa. Kumwamini Mungu sio tija, lakini Yesu Kristo, Biblia inasema amwaminie yeye huhesabiwa haki, uaminiwe yeye hahukumiwi, bali ametoka mautini ameingia uzimani. Na kutakia imani, lakini isimame katika damu ya Yesu. Mungu akubariki ukiendelea kunifuatilia YouTube channel. Mimi Abshalom wa Nyumba ya Abrahamu, channel yetu inapoitwa Nyumba ya Abrahamu au Nyumba Beit Abrahamu. Subscribe, piga simu, tuko pamoja na wewe, tutakuombea, tutakusaidia mwaka wako huu wa neema. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.